Twende moja kwa moja katika kitabu cha Yohana 21 mstari 15 hadi 17. Yohana 21 mstari ule wa 15 hadi wa 17. Kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 21 aya ya 15 hadi aya ya 17. Nami ninakwenda kusoma kama ilivyoandikwa. Neno la Bwana nasema, basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Lisha wanakondoo wangu." Akamwambia tena mara ya pili, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Akamwambia, "Ndiyo Bwana, wewe wajua nakupenda." Akamwambia, "Chunga kondoo zangu." Akamwambia mara ya tatu, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, "Wanipenda?" Akamwambia, "Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda." Yesu akamwambia, "Lisha kondoo zangu." Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo kinasema thamani ya upendo. Nimesema nini? Thamani ya upendo. Thamani ya upendo. Nalifundisha somo hili kwamba mfahamu umuhimu wa upendo na thamani yake. Haleluya. Ni rahisi kumwambia mtu nakupenda. Ni rahisi mtu akakwambia nakupenda. Ni rahisi ukasema kwa yeyote kwamba nakupenda. Lakini swali linabaki pale pale kwamba je, unampenda kweli? Na huyu anayekuambia nakupenda, anakupenda kweli? Amen. Upendo kama upendo, watu wengi tunaweza kusema nakupenda, unajua nakupenda, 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 tunapendana, tunapendana. Hapa kumbuka anasema upendo kwa jumla wake, si ndio? Hata ndani ya kanisa hapa sinabii tupendane sisi kwa sisi, au sio? Lakini pia tuwapenda wengine huko nje. Je, ni kweli tunapendana? Kazini kwako tunakofanya kazi na mahali mahali, je, tunapendana? Haleluya. Sio tu kwamba aliyekukenulia meno ana maisha anakukupenda amekupenda, sio. Wengine anakenua meno huko anakung'onga. Sijui kama unanielewa. Hivi wewe kuona mtu anapokea simu anaiangalia afa kama anafyoza fyoza fulani, alafu akisikia sema, yani ina maana anachokisema huku ndani na jinsi anavyoongea naye kwa kuwa amuoni, yani kama vile ana namna fulani anamcheat, si ndio? Akimada akata, yani hapo kabisa ndio. Haleluya. Lakini sio kashangaa, mpenzi wangu, my dear. Oh jamani mlembo. Jamani rafiki. Ujambo. Kumbe huko anamng'onga na anakuwa na liswa lingine tofauti katika hilo analolizungumza. Haleluya. Nazungumza thamani ya upendo. Je, tunavyokuwa katika jamii tunapendana kweli? Tunapokuwa katika wanandoa tunapendana kweli? Je, tunapokuwa sisi na watoto wetu, watoto wanapendana na sisi tunapendana kweli? Bwana asifiwe. Unajua katika vitu vyote ambavyo shetani amewekeza ni katika hii upendo.
Kwamba anahakikisha jamii haipendani, anahakikisha watu hawapendani, anahakikisha watu wana kitu ndani ambacho kipo kinyume kwa mwingine. Usione tunavyoangaliana humu kanisa kwa fikiri wote tunapendana. No, na mahali hapa ni mahali pa ibada, ni mahali pa upendo wa Yesu, ni mahali ya, lakini utashangaa kuna watu ndani ya kanisa humo humo hawapendani, wanang'ong'ana. Bwana asifiwe. Wanakuwa na kitu ndani hakikai sawa. Angalia Yesu Kristo alikaa na wanafunzi wake wote wale, na mmojawapo Petro ambaye aliona adhamirie amwachie nafasi ya kuinua kanisa, si ndio? Alikaa naye miaka 3, akaongea naye vizuri, wakaendelea vizuri. Amen. Lakini cha ajabu, Petro anaulizwa na Yesu, wewe wanipenda kuliko hawa? Haleluya. Bwana asifiwe. Alimuuliza swali, je, Simoni Petro, wewe wanipenda kuliko hawa? Lakini mtu wa kawaida angejiuliza swali, hivi Petro amekaa naye miaka 3 na nusu, kwa nini aende kumuuliza maswali magumu kiasi hiki? Wanipenda? Bwana asifiwe. Kwani amuulize maswali magumu sana kiasi hiki? Alikuwa na maana kubwa sana. Haleluya. Hata nyinyi mnaoniangalia, mmeoa, mmeolewa, usijibu kama nikikuuliza, je, huyo mmeo unampenda? Au mkeo unampenda? Yaani usikie huku ndani, ni kweli unampenda? Haleluya. Bwana asifiwe. Je, ni kweli unampenda kutokea rohoni? Je, ni kweli unampenda? Haleluya, haleluya, haleluya. Je, ni kweli unampenda? Nasema na mtu. Nasema na mtu. Hapo ulipo wewe jiulize sana kwenye swali. Wanaume mpo? Au wake zenu kweli kweli kutoka rohoni mnawapenda? Bwana asifiwe. Wakina mama mpo? Je, waume zenu kwa jinsi walivyo na namna yoyote, je, mnawapenda? Kweli? Mnawapenda si ndio? Anavyokuja kutoka huko alikokuja, unakimbia haraka nje kumpokea begi au unamtuma house girl apokee begi? Lakini je, anavyokuwa amekaa kwenye siti, unamvua viatu, unampuliza miguu ipate hewa? Je, kama mlivyo act siku ya ndoa, mnavua na makoti, mwanamama anatembea na koti kwenda kumpelekea kwenye siti. Je, inaendelea hiyo? Si maswali jamani. Halo.